Nikikaa ndani na nyinyi ndani yangu.
Yenu
Lakini wokovu wa leo sisi ndio tunavyofanya. Tunasema Yesu yu ndani mwisho tunaishiaga hapo.
yangu,
Umeokoka ndio. Hey, kuokoka ni nini? Yes. Tumpokee Yesu aingie ndani, ndio tunajua huo ndio wokovu sasa.
yangu.
Ni sawa, lakini unavyozidi kwenda, sikiliza, Yesu kuingia ndani yako ni kitu cha dakika, hata dakika ni kubwa, sekunde. Sababu Warumi anasema ukimkiri Yesu, sawa, kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba yeye alikufa na alifufuka kwa wafu, unafanya nini? Unaokoka, anaingia ndani yako. Lakini kuna mchakato wa pili, wewe sasa ndani. Kuna mtu ananisikia ninachoongea?
Amen.
Yaani wewe uingie sasa ndani ya Yesu.
Oh yes.
Hiyo haimtegemei tena Yesu. Yesu kazi yake aingie ndani yako, akufinyange akiwa ndani yako, lakini kuna wewe kuingia ndani yake.
Amen. Oh yes.
Unaelewana?
Amen.
Hapo ndo huwa hatumalizi. Are you getting this? Kwa tunajikuta sasa tunaishi Ukristo ambao ni maisha nje ya Yesu, lakini tunamwamini Yesu, lakini ni nje yake.
Oh yes. Amen.
Wengine tunasema tumembeba Yesu, ndio, lakini ukimbeba Yesu, tena nikupe tofauti tena unielewe.
Oh yes.
Yesu akiwa ndani yako jambo jema, umeokoka. Lakini akiwa ndani yako, maana yake wewe mwili wako huu unakuwa ni mipaka ya Yesu kufanya kazi kwenye maisha yako.
Amen.
Ukimruhusu anatenda, usipomruhusu hawezi kutenda.
Amen.
Sio hatendi, hawezi. Yesu hawezi akakubeba nyumbani akakuleta kanisani, hawezi na nguvu zake zote mpaka wewe umpe ruhusa. Si kama unanielewa? Yesu hawezi akakupigisha magoti uombe. Yesu hawezi akakufanya uweke kipaumbele mambo yake kwenye maisha yako, hawezi. Lakini wewe ukiruhusu ndo anaweza akafanya hivyo, na yuko ndani yako kama Roho Mtakatifu.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo kuna hatua ya kumpokea Yesu awe ndani yako, lakini ipo hatua nyingine ya wewe sasa kuingia ndani ya Yesu.
Yes.
Kuna kiwango cha kusarenda, kuna kiwango cha kuishi ambacho unajua mimi niko ndani sasa ya Yesu, nimeingia ndani yake. Kwa hiyo sio mimi tena ninayeishi. Sema sio mimi ninayeishi, bali Kristo.
Sio mimi ninayeishi, bali.